Samatta sio wachezaji eh.
Haya, mchezaji.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea nyumbani salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na kuweza kufanikisha kuweza kufuzu kwa timu yetu ya taifa na nchi yetu kwa ujumla. Pia tuwashukuru mashabiki wetu na Tanzania kwa ujumla kwa sapoti waliotupa kutoka tunaanza katika harakati za kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu, kutuweka mbele katika dua zao na kuweza kutusapoti mpaka tumeweza kufikia hatua hii. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti aliyotupa kuanzia mwanzo, kwa motisha alotupa kabla hata huu mchezo, na tunamshukuru pia kwa kutuambia kuwa katimiza ahadi yake kwa kuweza kutupatia zawadi aliyotuahidi. Tunamwomba endelee kuisapoti timu yake ya taifa, endelee kuwasapoti vijana wake wa Tanzania ili nchi yetu iweze kusonga mbele, na tunaiomba pia serikali iweze kuendelea kuisapoti federation yetu ili iweze kufanya vizuri, tuweze kupiga katika mashindano yanayokuja ya AFCON pia.
Asante sana.
Asante.
Kapteni wa mechi ya Tunisia, mchezo ulikuwaje? Ulikuwa kama mchezaji uwanjani pale?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao tulipofikia hapa, na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kuweza kutupatia ile hamasa tunaomba hapa tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tunaomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu mechi ilikuwa, mchezo ulikuwa mgumu sana lakini mlionekana hamteteleki zaidi. Kitu gani ambacho mlikuwa mnaambiana Bakari, mlitulia sana?
Hamna kitu kilichokuwa tunaambiana ni hamasa tu. Hamasa na kusikia maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale. Asante sana.